Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Kijiko, kwa nini kuweka urafiki na wewe unanizoea? Unajua mambo haya mimi ndo sipendi haya. Muda sio mrefu tumeongea. Tena unagonga kuna maongezi tena yenye utulivu, umeweka mpaka viti. Kwa hiyo maana mimi leo sifanyi shughuli zingine, ni kuzungumza na wewe tu.
Bosi, naomba unisikilize basi. Maana mimi nina shida zimenifika hapa bosi wangu. Na siku zote wanasema mficha malazi kifo mumbua. Sasa mimi nilikuwa nakuomba unisikilize tu kitu kimoja. Mimi bwana, kutokana na maisha ambayo naishi hapa, sio kwamba labda muda wote mimi ninapokuwepo hapa labda na maisha yangu mengine nyumbani. Sasa mwenye nyumba yangu kanipigia simu anadai kodi yake. Sasa na nikiangalia mimi tarehe hizi za mwezi naona ziko mbali kidogo za mshahara. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja tu, kama utanisikiliza bosi wangu, uniazime hata 300,000 tu.
Oh.
Ili niweze kusolve ili tatizo lilokuwa nalo.
Dadangu, nisamehe kama nimekukosea, ila ukweli ni kwamba nimegundua kama Chandim ana ulemavu wa kuongea,
Tupo katikati ya mlima wa mapenzi, tizama angani mawingu ya shamili.
lakini ni ulemavu kama ulemavu mwingine. Kiukweli nampenda sana Chandim kwa sababu hana jeuri kama nilivyokuwa nafikiria, wala hana dharau kama nilivyokuwa nadhania. Kumbe ni bubu, ndio maana alikuwa hajibu salamu zangu. Nampenda sana.
Kumbe ukiwa na shida zako za ukweli kichwa kinatulia, si ndio eh? Unaacha machepere chepere yako yale bosi bosi bosi, yale unayaacha, unaomba hela, ukipewa ndo uanze bosi bosi bosi, si ndio? Anyway, sikia bana, sio wote binadamu, alafu ni maisha ya utafutaji tu. Hata mimi nilianzia huko, nilikuwa chini, nilikuwa mlinzi, nikatoka kwenye ulinzi, sikuajiliwa na kampuni yoyote, nikawa sungusungu, nikawa askari jamii, nikapambana nikapambana mpaka hapa nilipofika. Hivyo naelewa nini maana ya shida. Mimi sitaki nikukopeshe hiyo pesa, isipokuwa nataka nikupe bure, sikukati kokote, kwa sababu umeniambia shida muhimu.
Eh?
Umepata hiyo 300,000, umepata
Kweli bosi, unanipa tu kama kunipa tu?
free port, free port.
Serious?
Serious.
Sitaki kuamini bwana bosi wangu.
Amin. Sasa
Kwa roho uliokuwa nayo bwana bosi, kweli unanipa kabisa 300,000?
nakupa 300,000.
Uniazimi?
Yaani nikiingia ndani nikitoka ni 300,000 plain. Na sikuazimi, nimekupa. Sasa usipolipa kodi utakaa wapi? Kuna kuumwa. Wewe ina maana ukiumwa utakaa hapa getini. Huu ni uzima tu unakutiatia hashua. Siku ukiumwa ndugu zako inabidi waache kukuangalia katika chumba chako. Sasa chumba chako lazima ukilipie kodi. Ukalipe kodi.
Ukumbuke mwanzo uniambie mimi namtaka Chandim. Lakini nachoshukuru Mungu kwamba umedhibitisha mwenyewe kwa macho yako. Lakini mwanne mdogo wangu, kwani usitulie, utapata mwanaume mwingine mwenye maisha yake, akakusaidia. Hayo wewe Chandim anakupa nini wewe? Kama hayo maji tupu, mwanzo alikuwa anauza maji. Naongea na wewe.
Ni kweli bosi unavyosema, yani sitaki hata kuamini. Yaani bosi wangu, labda tu nikwambie kitu kimoja. Yaani nje watu wanaweza kana kuzungumzia tofauti kabisa na mtu jinsi ulivyo. Yaani unaweza ukavishwa roho ya chui wakati wewe mwenyewe ni kondoo. Da. Hakika sitaki kuamini hiki ninachokiona mbele yangu.
Wewe 300,000 umepata mzee. Wala haina haja ya kunipaka paka rangi, kunivisha hiyo ngozi ya chui, kuwa ndani ni kondoo. Mimi ni chui tu, lakini panapo uhitaji wa kumsaidia mtu namsaidia. Lakini mtu akijivuruga na mimi namvuruga. Wewe acha hivyo hivyo, iwe hivyo hivyo tu, kuwa na roho mbaya. Ukionekana una roho nzuri huwezi kufanikiwa katika maisha. Wanaofanikiwa ni watu wenye roho mbaya tu.
Hakuna tajiri mwenye roho nzuri. Mfuate tajiri sasa, mwambie nigei 10,000 nkale, ka utapewa. Utapewa process kibao.
Bosi, mimi nilichokigundua wewe una roho mbaya.
Mimi
Sema wewe una misimamo yako tu ambayo umejiwekea.
wewe 300,000 ushapata, mimi nina roho mbaya, yani acha hivyo hivyo. Anyway, nikiingia ndani nikitoka una tatu play. Yaani usinipake rangi kwa sababu nimekupa 300,000 ndo nipake pake rangi useme nina roho nzuri. Baki na msimamo wako. Amini watu wanachokuaminisha kwamba bosi wako nina roho mbaya. Kwanza na enjoy.
Ah bosi.
Pili nanenepa. Tatu najisikia raha. Sasa kwa nini unitoe katika raha yangu?
Ah, roho hiyo wewe.
Fungueni mlango jamani.
Kama mwanzo alikuwa anauza maji, sasa hivi hauzi maji. Na wiki kama ya tatu sijui inaenda ya nne. Hauzi maji. Unashindwa kutafuta mwanaume ambaye mwenye msaada kwako? Umeng'ang'ania Chandim, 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 Chandim. Eh? Mwana mdogo wangu, utapata mwanaume mwenye msaada kwako. Au Chandim anakusaidia nini? Mdogo wangu, mimi ni dada yako. Hem, tulia, utapata tu mwanaume mwenye maisha mazuri. Kwa sababu kuna wakati itafikia utahitaji maisha mazuri. Eh? Huyo Chandim atakufikisha wapi mdogo wangu? Au utapata maisha mazuri kama ambayo mimi dada yako nategemea mdogo wangu aje afike sehemu fulani, lakini ukimng'ang'ania Chandim na hayo maji yake hautafika mdogo wangu. Utapata mwanaume mwenye msaada mkubwa sana kwako, lakini ukitulia sasa. Mimi ni dada yako unajua.
Utanisamehe sana dada yangu, lakini nampenda sana Chandim na huo ndio uamuzi wangu.
Mahaba mbona yamenizidia yanilemaza. Sawa mahabuba, njoo nikupe simulizi ya Leila na Majununi, naomba upate usingizi nikusimulie ndotoni.
Ah, uamuzi wako mama.
Karibu mjomba.
Ah, una haki kweli ya kunikaribisha japokuwa ni kwangu.
Ndiyo mjomba.
Mara na muda mtaani sijakanyaga.
Ni kweli kabisa mjomba.
Ehe. Mimi kikubwa labda nikwambie tu kilichonileta huku mara moja. Ni swala moja hili la kodi hapa.
Kodi ya nyumba sawa sawa mjomba.
Ehe. Maana nyewe watoto wa mjini wanakuambia mambo maleshi. Kwa hiyo nimeokota pale kwa bosi wangu, nikasema hata nije nimletee moja kwa moja.
Umekuja kwa clear. Sawa sawa.
Ehe, kibinadamu lazima kwanza ukakabidhi.
Sawa sawa.
Maana hapa ndio maisha tunapoishi unajua eh? Kama tunaishi lazima uheshimu pa kulala.
Cha kwanza usingizi mjomba.
Ehe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo bwana nilikuja kumalizana naye hapa, sina budi nataka nirudi zangu kibaruani.
Sawa sawa.
Ehe. Ila kuna jambo moja tu mimi nilikuwa nataka tuongee.
Ndiyo mjomba.
Unajua siku zote wanasema mtu anaweza akakunyima ugali. Yote kwa yote bwana, sifa ambayo nilikuwa naisikia kwa bwana Mkojani ni vitu vili tofauti.
Ndiyo mjomba.
Ile kwamba yule bwana ana roho mbaya, sijui katili. Unajua siku zote mtu hata kama ana mabaya yake lakini akosi mazuri.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hivi unavyoona hii kodi niliyokuja kulipa hapa leo. Hii kodi yule bwana nimeenda yani kisu hiki kimoja nimemlilia tu shida, nikamwambia bwana bosi kuna moja mbili tatu, mazingira mimi amenibana hivi na hivi na hivi.
Moja.
Kisu kimoja kaingia ndani kanikabidhi 300,000.
Kodi hii kakupa Mkojani.
Kanipa sio kwa yani hamna makubaliano yoyote. Maana mimi nilikuwa nataka nimwazime, nikamwambia bwana bosi kutokana na tarehe hizi ambazo ziko mbali na nini na mshahara wangu ndio hivyo. Nikamwambia bwana wewe niazimishe.
Kweli watu wabaya.
Sijui umenielewa bwana.
Nakusikiliza kwa makini mjomba na nakuelewa.
Sasa yule bwana alivyoingia akanikabidhi ile hela. Bwana, kusema ukweli mimi nakwambia ukweli. Kuna vitu mjomba sisi tulikuwa tunavifanya kwa yule bwana tulikuwa tunamkosea.
Kwa kweli mjomba, mambo tunayoendelea kuyafanya mpaka sasa hivi hata mimi naumia. Kwa sababu mimi nimetoka nje ya mistari.
Kivipi yani umetoka nje ya mistari?
Yaani kwa mimi malengo yalikuwa nikutane na yule bwana, nitimize ndoto zangu. Lakini imekuwa vululu vululu tu mpaka sasa.
Mimi kuna kitu kimoja bwana nikwambie tu. Wanasema siku zote unaweza ukaisii nafsi yako na
Na ukamsima.
ukamsii mwenzako.
Sawa sawa ndio.
Kwa mimi labda cha kukwambia na kukuhusia na kuomba ndugu yangu, achana na hayo mambo tena.
Ndio. Ndio.
Katika kitu ambacho nimeweza kuja kugundua tulikuwa tunamkosea sehemu kubwa bwana Mkojani ni hicho kitu ambacho mnachokifanya. Kwa sababu umeona yule Samofi, Samofi mwanzo mimi nilikuwa namuonea huruma mpaka nikaa nahisi labda yeye ndo anaonewa. Nimekuja kugundua yule bwana ni mnafiki, mzandiki, yani mambo majina mabaya yote ni ya kwake. Yule baba yule unavyoona, nasikia yule kwanza bwana sifa yake anapenda chini.
Ndio. Samofi.
Yule unavyoona hela akipata yule haifiki kwa mke. Muda mwingine anakwambia anapewa posho. Kuna sehemu sijui anapaita ndugu yangu TZF, hapo ndipo utapomkuta sasa anafanya maisha yake. Kumbe muda mwingine unamlaumu yule bwana mkojani mkojani, kumbe yeye mwenyewe kichwa chake kichwa maji, hajielewi.
Sawa sawa.
Mimi bwana nisichelewe, ngoja niwahi kazini, ila nakuomba kama ndugu yangu nakuhusia, achana na hayo mambo.
Ndio. Ndio mjomba. Basi mimi mjomba, kuanzia leo nimekoma.
Mimi nakuelekeza, ni ngumu kubadilika, lakini najitahidi.
Basi kuna kikubwa mjomba ninachokipata kupitia ya mambo tunayofanya na bwana Samofi? Hakuna lolote mjomba.
Haya bwana, lakini mimi ndio hivyo nakuomba, jitahidi ubadilike bwana.
Sawa mjomba, mimi mjomba, nashukuru sana mjomba.
Haya, hamna tabu. Haya, hamna.
Mjomba, mjomba, kwenye hii dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi. Umeona? Kuna kitu kinaitwa mapenzi. Kama mimi mjomba wako nishawahi kupenda na kupendwa pia, si unanielewa? Lakini jambo ambalo lipo, kuna mtu anaweza akakupenda bila kujali madhaifu yako, yaani labda uongei au hauna miguu, mlemavu wa miguu au hauna mikono hii, lakini akakupenda kweli. Kwa jinsi nilivyomuona yule binti yule, anakupenda kutoka moyoni, anakupenda sana. Sasa nataka nijue kitu kimoja mjomba, si unanielewa eh? Wewe unampenda? Ha? Niangalie. Eh? Unampenda eh? Asikia sasa, unampenda sana. Eh?
Jaja.
Eh. Eh. Mjomba, sasa sikia nikwambie, nani niangalie vizuri, umeelewa? Kuna kitu kimoja kwamba ukisha kuwa naye, yani ukisha kuwa naye, jitahidi unamkumbatia, unamhagi hivi, unamkumbatia mara mwa love sijui nini, yani usionyeshe udhaifu, yani onyesha wanaume, onyesha wanaume kwa mwanamke. Eh. Eh. Ah. Eh. Ah, una lamba lips. Eh. Ah. Eh. Eh. Ah. Ah, unampenda sana, sio? Ah, basi hiyo nzuri. Eh. Fresh.
Hivi Msokonyole, nikuuliza swali moja kwamba una akili kweli? Yaani mimi tangu asubuhi na kupiga simu, alafu simu inaita lakini wewe upokei. Shida iko wapi? Na unajua kabisa fika kwamba leo tuko na mipango yetu mimi na wewe. Alafu upokee simu. Ushaanza kulewa sifa, si ndio?
Hapana. Shida iko hivi kwamba mambo tuliyokuwa tunayafanya siwezi kuyafanya tena. Nimekuja kugundua kwamba Mkojani ni mtu safi sana, sio vile tulivyokuwa tunamdhania au tulivyokuwa tunafanya.
Ushakuja za maneno, si ndio?
Na kuanzia leo mimi siwezi kufanya mambo tuliokuwa tunayafanya.
Wewe mzima wewe.
Nahitaji kutimiza ndoto zangu, nionane na bwana Mkojani.
Wewe Mkojani unamjua vizuri, si ndio? Mkojani unamjua vizuri wewe. Unataka kutimiza ndoto gani? Waliokuwa kwenye gengi yake tu hakuna hata mmoja alitimiza ndoto yake. Wewe unataka kutimiza ndoto gani wewe kwa Mkojani?
Mimi nataka nionane naye,
Ili ushaonana naye?
nitimize ndoto zangu.
Ah, kwa ndoto zako ni kuonana na Mkojani tu basi. Ah, wewe bwana wewe kama mtoto wa kike sana mshikaji wangu.
Yaani unaacha tunavyopiga piga pesa hizi hapa, utaki unataka yaani unataka eti nikatimize ndoto zangu kwa Mkojani.
Pesa gani ninazopiga?
Upate hela. Sawa, hela unazipiga mabibo?
Kazi ya kuniendesha tu.
Asubiri, hizi hela nilizokupa sawa na hela nilizokupiga mabibo?
Kazi ya kuniendesha tu.
Na kuonesha kinini? Sikupi pesa.
Tumepata 100,000 unanipa 10,000 20,000 ya nini?
Ndogo.
Bora nikutane na Mkojani mwenyewe nijue nitafia wapi, nijue nitakwendea wapi, nijue nitakwamia wapi.
Yaani kwa Mkojani.
Kwa sasa hivi.
Yaani kwa Mkojani. Yaani unakufa peupe.
Sawa.
Tuulize sisi tulikuwa kuna jeni.
Wala hakuna shida.
Wewe mnafiki.
Sawa.
Yaani wewe kwa sababu sasa hivi sio ukipita mtaani watu wanajua ndio kweli, sababu nimekuaminisha kwa watu. Mimi ndio nimekuaminisha kwa watu, watu wanajua wewe Mkojani kweli. Sasa pita peke yako uone. Afikiri kibaba kigundua kama kuna mtu unamchiti.
Mimi nitapita tu na maisha yatakwenda.
Au vipi? Ah, ni yako wewe Mkojani akakuona. Baba.
Endelea na maisha yako.
Oh, lengo tarajio, mimi sikusudio, na mimi nije kuwa bigi superstar, na mimi niwe kama yeye superstar. Ah, na mimi nataka niwe msanii, na mimi nataka niwe msanii.